Sauti ya Meki Mchane na hii ni Mecky TV. Mzigo unaanza hapa kwenye mjengo wa kifahari huu. Binti huyu anaitwa Elena na yupo na mama mkwe wake hapa ndani. Maandalizi ya humu ni mapambo tu na chakula. Unaweza kujiuliza ni ya nini haya? Basi ni kwa ajili ya mapokezi ya mume wa huyu Elena ambaye ni mtoto wa mama hapa, ambaye yeye anatoka vitani baada ya miezi kadhaa, sasa anarejea leo. Elena anatamani mama hata asipike ili yeye ndiye ampikie mumewe. Mama naye anasema mimi nampikia kijana wangu bwana. Aisee, ilikuwa ni furaha pale ndani. Wapo jikoni, mlango unagongwa. Basi Elena anaruka pale kwa furaha, anasema mume wangu kafika huyo. Mama anasema ukampigie saruti hebu huko. Wakati anaenda kufungua mlango, maua yaliyokuwa mezani yalipulizwa na upepo ambao haukujulikana ulitoka wapi. Elena hakuelewa ile ilikuwa ni ishara ya habari mbaya. Aisee, noma sana. Anafungua mlango tu hapa, anapokelewa na sura za wanaume wawili waliovalia sare za jeshi hawa. Bibie hamuoni mumewe, anawakaribisha huku akiuliza ni nini kimetokea, hebu nijuzeni. Aisee, Elena hakujua kuwa ujumbe ulioletwa pale ulikuwa ni mbaya sana. Basi askari mmoja akajitambulisha pale na anasema nimekuja hapa kuleta habari kuwa mumeo Deyemi hatunaye tena. Adu, maua yalipigwa na upepo tu mle ndani. Anapewa tu pale vitu vichache ambavyo aliviacha kabla hajaenda vitani na faili lake hilo. Basi wanatakiwa kwenda kikosini kufuatilia taratibu nyingine na kujua taarifa zaidi. Mama huku anasikia kilio tu, anakuja sebleni naye haelewi nini kimetokea. Anauliza mtoto wangu yupo wapi? Anashika faili linaonyesha amepotea vitani na hajapatikana, hivyo wanadhani kama ameshafariki tu huko. Du, hii ni huzuni pale ndani. Huku upande wa pili yupo mwamba huyu anaitwa Jigi, yupo sebleni, anawaza ataishi vipi baada ya kufukuzwa kazi. Ndio huyo anakumbuka mara ya mwisho anafukuzwa na bosi wake, mambo magumu sana hapa. Anakuja mshikaji wake huyu, wanaishi nyumba moja, anauliza Jigi, mwanangu nini mbaya? Jigi haelewi hapo, anasema mambo ni mabaya mno. Vipi mtoto mzuri kakuacha nini? Jigi anasema sio muda wa utani huu kaka, mimi sina kazi muda huu. Aisee, hakimu hapa mwanaye anauliza nini kimetokea sasa tena mshikaji, mbona noma hii, tutaishije sasa na maisha haya? Jigi anasema bosi amebaini kuna hela imepotea, nashangaa sasa amenifukuza moja kwa moja bila hata kufanya uchunguzi. Basi Jigi pale na hakimu walifarijiana tu na wakiamini mambo yatakuwa sawa tena, mwanaye atapata kazi. Nyumbani huku kwa mama Deyemi sasa, Elena amepoteza matumaini kabisa na hataki kuishi tena. Mama hapa angalau yeye ana nguvu na ndiye amekuwa mfariji sasa wa huyu mkwe wake. Kuna muda mama naye anamsisitiza kwamba huenda mimi ndo ningekuwa hivyo, huyu ni mtoto wangu wa pekee, sina mtoto mwingine tena, lakini angalia mimi nilivyo, najaribu kuwa imara ili tu mambo mengine yaende. Elena anasema nisamehe mama, lakini mimi nimeshindwa kujizuia hisia zangu, lakini huu ni wakati mgumu kwangu, mume wangu nilimpenda sana. Basi mama ameenda kukaa kwenye ngazi hapa, analia tu, naye anavuta kumbukumbu namna ambavyo walikuwa wakitoka wote, mama, mtoto na mke wake hapa. Deyemi alikuwa mtu wa upendo sana kwa watu wake hawa wawili, na hii ndio ilikuwa siku ya mwisho anawaaga kwa ajili ya kwenda kwenye mission huko. Basi aliwatia nguvu, haina haja hata kuwa na hofu na mimi nitarudi tu salama jamani. Ndio huyo mwamba alichomoka. Duh, mama anaita tu Deyemi, uliniahidi utarudi mwanangu, upo wapi sasa? Upo wapi mwanangu wa pekee? Aisee, maumivu ni makubwa sana nyumba hii. Siku nyingine hii mama anakuta Elena amekunywa sumu hapa. Elena alipoteza matumaini kufika hatua ya kutaka kujikatisha uhai. Aliandika ujumbe mrefu, anasema umuhimu wa mumewe ni mkubwa na haina maana yeye kuendelea kuishi tena. Basi mama akafanya jitihada kumwokoa haraka pale. Huku Jigi na mwanaye Hakimi sasa bado wapo moto kujadiliana tu. Hakimi amerudi kutoka kwenye kazi yake, yeye alikuwa mtu wa saluni na kufanya treatment za nywele, hivyo wateja wake wengi walikuwa ni wa majumbani tu. Jigi anasema kuna msosi jikoni mchizi wangu. Ah, wamefikia hatua hii sio poa. Ndio hawa hapa sasa. Elena amefanikiwa kuzinduka tena. Mama hapa anapambana awezavyo huyu binti awe salama. Barua aliyoiandika anaitoa pale mlangoni. Aisee, ni noma tu hapa. Mama anataka kutoka, Elena anamwita, anauliza mama, kwa nini unanipenda kiasi hiki? Naona machoni mwako hofu kubwa ya kunipoteza, lakini mimi sioni sababu ya kuishi wala kupendwa tena. Mama akaona tukae hapa nikwambie kitu. Basi anasema Deyemi alikuwa ni mwanangu wa pekee na yeye alikuwa anakupenda wewe kwa kila namna. Mimi ni mama ambaye nilipenda kila kitu alichokipenda kijana wangu, basi na mimi lazima nikulinde wewe. Tafadhali usijaribu kufanya jambo ulilojaribu tena. Deyemi ameondoka na hatarudi tena. Tafadhali tuishi tena kama watu wapya.
Mzee wa kufosi michongo haelewi huku, mwanaye anamshangaa tu. Jigi anasema nimetuma maombi sehemu lakini nimezinguliwa tena. Hapa wanaambiana sasa kuhusu habari za Elena. Jigi anasema nimemwona mke wa jirani yetu yule askari. Aisee, kwa kweli inaonekana kama amepoteza fahamu. Yule jamaa alikuwa mtu poa sana hapa mtaani. Hakimi anasema sio swala dogo, huu msiba ulikuwa mkubwa sana.